Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Once again nimerudi on air. Ebane, unaweza kumstua sasa hivi jirani yako kama umekaa naye karibu au rafiki yako yoyote, kama umekaa karibu pia na kaka yako, dada yako, mchumba wako, shangazi yako, ikiwezekana hata mchepuko, mwambie Middle Simba muda huu yuko hewani, asipitwe na hiki ambacho tunaenda kukizungumzia this time. Hii ni rekodi mpya kabisa barani Afrika, haijawahi kutokea kwa wale wasanii wanaopatikana kusini mwa jangwa la Sahara, wasanii wanaopatikana kwenye nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara, haijawahi kutokea kabisa hapa barani Afrika tangu mziki uanze kuimbwa, tangu wasanii waanze kutumia mtandao wa YouTube. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa msanii wetu kutokea hapa hapa Afrika ya Mashariki, namzungumzia Diamond Platnumz, amekuwa msanii wa kwanza kufikisha idadi ya subscribers au wafuasi milioni 5 kwenye mtandao wa YouTube, idadi kubwa kuliko msanii yoyote yule barani Afrika kwa wale wasanii wanaopatikana kwenye nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara. Makofi kwake tafadhali. Mtu akifanya vizuri basi hatuna budi kumpongeza. Ni namba kubwa kweli kweli, subscribers milioni 5 kwenye mtandao wa YouTube. Da. Ebane, ndo maana waga tunamuita nguli wa muziki huu wa Bongo Flava kutokea hapa Afrika ya Mashariki. Wewe maoni yako ni yapi? Hapa kina Davido, kina Burna Boy, kina nani wote hawafui dafu, watamzidi kwingine huko, lakini kwenye upande huu ni maya yake hii. Hapa barani Afrika ni msanii ambaye anaongoza kwa kupata watazamaji wengi, kwa kuwa na wafuasi wengi kwenye mtandao wa YouTube na vitu vingine kama hivyo. Maoni yako wewe ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. As normal as usual. Siwezi nikakuacha hivi hivi. Na kuacha hapa uburudike na moja kati ya burudani zake ambazo aliwahi kuzitoa huko nyuma. Jina langu naitwa Middle Simba.
Tuwashe tochi nione tochi. Wanasema watu wa Kigoma eti hatuna simu. Ha? Si hatuna simu ati? Washa simu, mulika uwanja, wane uwanja alivyoja wewe. Waonesheni uwanja alivyotapika wewe. Alafu tunaimba wote, si ndio? Tupeleke hivi. Sema wo. Say yeah. Say wo. Say wo. Sema oh oh oh. Sema eh eh eh. Sema oh oh. Hey, si. Basi sura yake mtaratibu, mwenye macho. Tuimbe wote. Umbo lake mabibu, mwenye maradhi. Oye. Bado namkumbuka sana alonifanya wote nimeata nasema akatekwa na wale alonifanya nasema wanitafuta ila wanakujali odani tamupata wapi Kigoma, tamupata wapi kama yule, tamupata wapi Kigoma? Sa Kigoma say yeah, say whoa, say yeah, say whoa. Sema simba, sema nyota, nyota nini? Tatizo nini? Nyota ndio shida. Sing along, yeah. Wasema alidanganywa na wale wa mapesa nyuma kale, nikapokwa kunijali akanikimbia. Alidanganywa na wale wa mapesa nyuma kale, hakunitaka watangale. Si bado nanija ndotoni na nikiamka sioni hata nanija gizani. Akia Mungu. Nasema Nachopenda Kigoma hamniangushi. Baba, niwaambie tu, muda huu Kigoma, ulimwengu mzima unatazama hapa. Kwa hiyo ukiwa huko jua kabisa ulimwengu mzima unakutazama kupitia Wasafi TV. Kupitia Wasafi. Ngoja tuone nyingine kama mnaifahamu. But somebody say yeah. Say wow, wow. Kama unanipenda sana. Ile nyumbani ya mama. Hivyo usiwaze manane, siwe kesho madrama. Singing nonsense. Baila, baila, baila. Say what? Simasikina. Kigoma bailando. Bailando. Nasa drop it down, usikie. Sing again. Aha. Nasema bailando. Bailando. Baila Kigoma. Ikifika musonge na mashemeji kwa pesa unapocheka nao. Si unajua wanamuziki vitabia vyao na mashemeji mawifi chunga nyindo zao, wakikwambia kaniki mara chota nyayo. Utamu vijiji kutafuna simeze tanasha geza tubidi mwenye kuna ulikomba zaidi pikanguna taleta